Watoto wetu wanalijua hilo kwamba Allah ndiyo kila kitu? Wangapi leo mpaka wanawaua maalbino, wanawaua vikongwe, wanawaua wazazi wao, wanawaua watu. Lengo nini? Apate utajiri. Utajiri ni katika manufaa ya kidunia, lakini Mtume anasemaje? Umma mzima ukikusanyika ili uweze kukusababishia wewe manufaa, maslahi ya kidunia, huwezi kuyapata ila Allah kwanza awe amekusha kuandikia. Na vile vile madhara, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Allah anatuambia hivyo, sema Muhammad, hakuna kitakachotusibu sisi isipokuwa kile kile ambacho Allah amekusha tuandikia. Ndio mafunzo yetu Waislamu. Tunafanyaje Waislamu watoto wetu kufika hatua wana ladha ya imani hii kama hatuwashughulishi na kutaka wamjue Allah, kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujua dini yao? Watoto hawapo madrasa, ndugu zangu, na wale waendao madrasa ambapo shule zimefungwa hivi sasa ni wachache pia. Kadhalika hawa wachache hao hawajali kabisa. Kuna haki za huyu ustadhi, huyu mwalimu, ambazo sisi wazazi tulifunga mkataba naye siku ambayo tunamkabidhi mtoto au watoto wetu, kile kinachoitwa ada. Wala si ada, ndugu zangu, wazazi hawatoi Uislamu, lakini ustadhi akiwa hapatikani madrasa, hawa hawa wazazi ndio wenye kulaumu. Angalia ustadhi wa siku hizi bana, dunia imewashika kweli kweli, hapatikani. Watoto siku ya tatu leo hawasomi, wanaenda wanarudi, wanacheza. Huyu angalia, ana miezi miwili yupo tabati yada. Wewe unajua nini kinachomsibu huyu ustadhi? Umekwenda ukaongea naye. Kikao kikiitwa madrasa, ndugu zangu, kama kuna watoto 80 wanaweza wakaja kwa bahati nzuri, ndio wengi, 10 au 15 wazazi. Maana yake nini? Tunaua upande huu, hatuthamini upande huu. Kikao cha shule watu wanafurika namna hii, tutamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Yote haya ni nini? Hubukum dunia, mapenzi yenu sana ya kupenda dunia. Na Allah anasemaje? Wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun laka min al ula. Allah akizungumza akhera anaipa kipaumbele zaidi, ndio bora na yenye kubaki. Hii dunia hii alfania, dunia yenye kupita hii,